Nashukuru ndugu mwandishi wa habari. Kiujumla maandalizi ya mkutano huu ni mazuri kwa sababu kwanza eneo la kufanyia mkutano lipo katika matayarisho mazuri na tuna asilimia kama 60 sasa inaelekea, tumekamilisha baadhi ya mambo, lakini ikifika pengine kama saa 2 tutakuwa tumeweka mambo mazuri, na asubuhi kesho kutakuwa na hali nzuri kwa maana ya ukumbi, kwa maana ya kiwanja cha mkutano. Lakini ujumla watu ambao watatakiwa wawepo hapa tayari matayarisho yamekamilika kupitia Chama cha Mapinduzi katika ngazi za wilaya na kwenda ngazi hadi ya matawi. Lakini na viongozi na wanachama wenyewe na wananchi wanaokaa katika maeneo haya wanaonekana wamependa jambo hili kufanyika katika maeneo yao.
Okay, tumeshuhudia ufunguzi wa kampeni, kulikuwa na mwitikio mkubwa zaidi. Let's say kesho nategemea itakuwa ni siku ya namna gani hasa ukilinganisha na hali ilivyokuwa katika uzinduzi kule Chake?
Kiujumla uzinduzi huwa ni mkutano mkubwa wa uzinduzi wa uchaguzi wa mgombea, na kwa maana mkutano ule huwa ndio unafungua mikutano mingine ya ziada. Lakini nina imani kubwa kwamba mkutano huu wa kesho unaweza ukawa mkubwa zaidi kwa mazingira yenyewe. Sasa Pemba kumebadilika na eneo hili lina historia ya wana CCM. Eneo hapa panafanyika mkutano huu na historia la wana CCM, lakini wamelipokea vizuri wananchi wenyewe kama nilivyosema awali, na mategemeo yetu makubwa ni kwamba tutafanya vizuri. Chama cha Mapinduzi kesho hapa kupitia mgombea wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi atafurahi kweli roho yake, na sisi viongozi tutafurahi kwa sababu wanachama na wananchi wenyewe wametukubalia kwamba watakichagua Chama cha Mapinduzi ifikapo 29 Oktoba 2025.
Na unazungumziaje mabadiliko haya makubwa ya wananchi? Tumeshuhudia katika mikutano michache tu, lakini tumeona hamasa imekuwa kubwa zaidi na wengi wametoka kukubali Chama cha Mapinduzi.
Hamasa imekuwa kubwa kwa sababu mgombea wetu mwenyewe ambaye ni rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi amebadilisha mazingira ya kisiasa. Kwanza zamani ilikuwa inazungumzwa, Wapemba walikuwa wanazungumzwa kwamba wanabaguliwa, lakini awamu hii ndio awamu ya kwanza kwa umri wangu mimi ambayo imewaweka Wapemba mbele kwenye nafasi za uongozi, kwa maana ya wizara ya serikali. Mawaziri wengi wanatokea Pemba, makatibu wakuu na viongozi wengine wengi wanatokea Pemba.
Tumeshuhudia pia kamishna wa polisi kwa mara ya kwanza kabisa.
Lakini niseme kitu kikubwa zaidi, maendeleo yaliyofanyika hapa ni makubwa sana. Pemba imebadilika leo, hadi nyumba za watu binafsi zinataka kubadilishwa kuwa ni sehemu za kufikia wageni, kwa sababu mabadiliko makubwa yaliyopo kimaendeleo kwenye miundombinu, aina sekta zote yako vizuri. Kwa hivyo Wapemba wenyewe wamefika pale, wamejibadilisha sasa, wanaona kwamba sasa kweli Wapemba wameonekana ni sehemu ya Zanzibar.
Nikushukuru sana. Wito wako sasa kwa wananchi na kwa wazazi wote, tunafahamu nyinyi ndio mna jukumu kubwa la malezi. Mna lipi la kuambia wazazi huko majumbani kuelekea kesho?
Nashukuru sana. Kwanza niseme kwamba kwa maana ya jumuiya ya wazazi, kazi yetu kubwa au sehemu yetu kubwa, ukiwaangalia wananchi wenyewe walio wazee, walio na umri kuanzia miaka 18, hao wanaitwa wazazi. Haijalishi yuko wanawake, yuko kwa vijana, wale huwa tayari wanakuwa ni wazazi, na kwa namna moja au nyingine watakuja katika hii jumuiya tu. Lakini kubwa zaidi ni kwamba wazee wamehamasika sana kuwahamasisha vijana wao kujitokeza kwa wingi katika shughuli za Chama cha Mapinduzi, na zile kero ambazo kwa walikuwa zinawasumbua sana kwa miaka mingi zimeondoshwa. Sasa hakukuwa na haja tena ya kuwa na mvutano mkubwa sana. Ndio utashuhudia mikutano ya wenzetu wakifanya mikutano, unafikiri ni uwanja wa mpira wa watoto wadogo wadogo wa miaka 7. Hakuna watu ambao wanajitokeza. Ni morali ya watu imekuwa ni nzuri.